Cha mwanzo kamfungie kile chumba. Kuna mteja anakuja kununua nondo, anafanya hivi, akija anamzuzua huyu mke, manake shetani anakuja wakati wa matatizo. Kipindi ndoa inaanza mang'amng'am na shida, usaliti unaanziaga pale. Kipindi cha ugomvi na stress, hacheki tena na mumewe. Huyu bwana anakuja na viji maneno maneno. Mwanamke ni vitu vidogo tu, kauli tu. Ndio maana wanasema vitu vitatu baba visikushinde, ala rasihi, mfuko usikushinde. Mwingine ana pesa lakini hajali wake zake, hawana mafuta, hawana chochote, hawana nguo, bakhili. Yaani akitoa hela akula anaona ashamaliza. Ndio wale wanawake tuwazuzue wanaosema mimi mume wangu ana pesa, anakupa. Una ngapi hapo ulipo? 20,000 mfukoni hauna. Si bora hata ungekuwa na maskini tu. Na huu ni ukweli. Yaani mwanaume akishatoa hela mboga na nini, basi kishamaliza, anaona anampa mke. Hapana, hata sisi maskini tunatoa hizo. Tena mara nyingine maskini anatoa zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mfuko usikushinde. Jambo la pili, mdomo usikushinde. Mdomo usikushinde. Muombe Mungu akupe mlinzi, kisitoke kile ambacho hakitakiwi kutoka, kwa sababu ukitoa maneno mabovu yakimjeruhi mkeo ni melancholic, anafunga moyo wake. Huyu bwana akaja kufungua moyo wa mke wa mtu mteja, maneno mazuri, maneno mawili, maneno matatu, the end. Huyu mwanamke akamuelewa sana huyu mteja, lakini mume wake hamuelewi. Akawa anatoka naye kimahusiano, wamepanda mti wa mapenzi, usumaku umepatana baina yao, lakini yeye na mume wake kama sumaku na mbao, hamna mapenzi baina yao. Anatoka naye, anatoka naye, anampa kila kitu. Wanasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa aya za Allah kuumbiwa sisi wale wanawake, litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu. Sio utulivu kutokamana na vile walivyo maumbile yao.